Yaniangamiza, misukosuko yaniandama, dhoruba na majaribu havikomi kwangu. Uko wapi? Fanya hima niokoe. Uko wapi, e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo niokoe. Mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama, dhoruba na majaribu havikomi kwangu. Uko wapi? Fanya hima niokoe.
مبارك عليكم شهر الخير، اشتقنا لكم.
Guys, saseni we, please, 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 eh? Penye tumefikia, tafadhali tujaribu iwe, jaribu tu uwezavyo uombee studio ya Senior Dave penye huko tu. Let us pray to that studio. Oh. Oh. Tuombeni studio ya Senior Dave, maana haikaliki. Yaani umekaa kwa ofisi yako but uko on your mark, get ready. Yaani umekalia tako moja na uko kwa ofisi yako. You own that office. You pay bills in that office. You pay rent to that office. So but unakaa na uko umekaa na wasiwasi. Senior Dave hana amani. Hiyo ofisi anaingia ni Mungu tu ako naye. Hiyo ofisi kwa siku haikosi mtu kuingia ndani ya ofisi. Haikosangi mtu. Either mtu amekuja kuuliza, as you know, Senior Dave anafanya loyalty test. So mtu anaweza kuja kuattack Senior Dave, mbona aliharibu familia yake. Mtu anaweza kuja kuattack Senior Dave. Mbona anafichua siri zao? Unapata watu wanaua watu, wanakidnap watoto, wanafanya nini, wanachukua viungo za mwili za watu, wanaenda kuuza. Illuminati people hawakosangi kwa ofisi ya Senior Dave. Wamama, mtu ambaye anaitwa mama ambaye anazaa tu, Amebeba dawa so that akuja apulize kwa studio ya Senior Dave, apake kwa maukuta so that Senior Dave inhale hiyo dawa apate kansa. Hiyo studio ya Senior Dave haikosangi wachawi. Hiyo studio moja ya Senior Dave haikosangi magaidi. One studio. Hiyo studio ya Senior Dave haikosi waganga wenye wanakuja wanaanza kuweka vitu kwa okay. What is wrong with people? What is wrong with the people? Hey, mtu anaporwa mali kama Baba Kafue. Mali yake inataka kuenda tu hivi kumponyoka. Sasa ni mzee. Na watu wanamnyang'anya mali yake wako na nguvu ya kufanya kazi. Wafanye kazi wapate mali zao. Mzee Baba Kafue wanamnyang'anya saa hii maplot zake, apartment zake. Atatoa wapi kazi saa hii na ni mzee? Atafanyaje kazi kwa uzee? Atafanyaje kazi? Senior Dave anajaribu kusaidia, bado anasaidia, huku wanamuattack, magaidi ndio wanamtafuta, huku ndio huku wamekidnap Jagi, ofisa wake ambaye anamsaidiaga. Ah, God.
Hiyo studio inahitaji maombi. Maombi maalum. Icleanse kila kitu. Juu maisha ya Senior Dave saa hii iko mikononi mwa Mungu tu. Saa hii maisha ya Senior Dave iko kwa mikono ya Mungu, si mwingine. Hata si ya mafans. Hata si ya maofisa. Saa hii ni Dave na Mungu. Saa hii ni Dave na Mungu peke yao. Ni Mungu niokoe. Hivyo tu. Eh? Jesus. Jana Senior Dave amekuwa live. Mtu ameingia pale, gaidi ameingia katika ile ofisi. Na Senior Dave anasema alikuwa amefunga mlango. Sisi kama mafans, labda hatukujua walifunga mlango, hatukujua. Tulikuwa tunaona ni kama mlango ilikuwa wazi. So, waliingia. But Senior Dave amekuja anasema mlango ilikuwa imefungwa. Sasa walipitia wapi? Those are Illuminati people, very bad people. Mtu, and then anasema after pale kwa ofisi, after kuattack Baba Kafue, Baba Kafue amekuja usaidizi tu na anatakiwa tu. You see, yule gaidi walimnyang'anya kila kitu. Lakini alikuwa na kakisu kingine kenye alidungia Baba Kafue. Na baada ya hapo akapotea, akadisappear na mlango iko imefungwa. How can we deal with those people? Illuminati people. Hizo ni mapepo, zishindwe. Hizo ni mapepo zinashindwa kwa jina la Yesu. Genge, magaidi wameingia kwa Illuminati so that wafanyenge vitu zao, wafanyenge maneno, wasumbue watu kwa nchi ya Kenya. Wakiwanyang'anya mali zao, wakiwaua, wakiuza viungo zao za mwili. Ndio wameingia Illuminati, hawezi onekana. Wanaingia kama pepo. Mshindwe kwa jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. I cover the studio of Senior Dave with the blood of Jesus. And these people are Illuminati. Hiyo nayo si uongo. Kwa nini? Niulize kwa nini? Each gaidi has a symbol. Ukienda pale kwa Riaga Show, vile Dike alishikwa, ako na silver teeth, meno moja ya silver. Alisema that one, that silver teeth is their symbol, is their identification, it's their identity. It's their identity. So ukienda kwa magaidi, kila gaidi ako na hiyo silver teeth. Ukienda kwa kila gaidi unapata ako tu na silver teeth. The Illuminati people. But hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Senior Dave, everything shall be okay. Na please, kama utaweza, ita Pastor Joshua. Hata ikiwa atakuwa anakuja kwa hiyo studio live, even mara mbili kwa wiki. Kama atakuwa anakuja Sunday live ya usiku, ama juu atakuwa amehubiri Sunday amechoka, kama atakuwa anaanza kuja Monday usiku, live ya usiku, then tuseme kitu kama Friday tena akuje live ya usiku. At least mara mbili aweke maombi, afunike hiyo studio na maombi. It will be better. It will be better. You have a lot of enemies. Maadui ni wengi. Kila ukienda hivi adui, kila ukiangalia hivi adui, ukienda mbele ni adui, ukirudi nyuma ni adui. Wewe uko tu katikati ya maadui. Please, anza hata kufanya ibada katika hiyo ofisi. To cleanse everything. Kila kitu isafishwe. Hata wakuje na hata wakiingia, hakuna chenye watakufanyia kwa jina la Yesu. Hawezi. Hawezi, hakuna chenye watakufanyia. Ita pastor katika hiyo ofisi yako. Mara ngapi? Mara mbili kwa wiki.
Kwa live ya usiku. Mara mbili tu kwa wiki. You will see things happening. Utaanza kuona utofauti. Utaanza kuona utofauti. Mara tu ngapi? Mbili tu. Mbili tu. You will win. Kwa sababu hiyo unadili na watu madevil worshipper, wewe unaabudu Mungu, wao wanaabudu shetani. Ulisikia aje vile huyo gaidi ndugu ya Chorea alikwambia aje? Mwenye ameingia jana kujana kwa studio yako. Huyo ni ndugu ya Chorea. Na aliwahi shikwa na hizo. Freddy aliingia kwa hiyo studio. Freddy kama ako ndani akamwarrest. Na alikuwa amejifunika vile amejifunika. Hizo magloves alikuwa na, hiyo jacket alikuwa nayo. Alikwambia aje? Alikwambia ulifanya makosa kubwa sana. Ukapeleka pasta kule msituni akaomba huko. Wakati Pastor Joshua alienda huko msituni wakati mlikuwa mnatafuta kina Champe na akaenda kupeleka kule maombi, mlifanya makosa. Si alikwambia jana? He told you. Meaning what? Those are Illuminati people. Ni genge la majambazi ambalo liko katika linamwabudu shetani. That's why wanaua watu, wanakunywa madamu za watu, wanachukua watoto wadogo wanawaua, wanatoa figo, wanatoa kila kitu. And you see, hii biashara yao ulisikia kwa hiyo communication ya Chorea kwamba wanaitaka sasa kuanza kuuza hizo vitu wapi? Ethiopia. Then they want to expand their business now. Na kwa sababu wewe unawaanika, that's why sasa wanakuinda. We pray. Tunaomba kila kitu kitakuwa tu sawa. Don't worry. Don't worry. You cannot compete with those who worship devils. You cannot compete with them. Mtu ana disappear tu. Mtu anaingia tu kwa studio. Mmefunga mlango. How did that person enter that studio? Illuminati people. Na kila mtu, kila gaidi ako na symbol ya silver teeth kama ujui. Sasa wamechukua Njagi. They said they are coming for you. But we pray God protect you. We just cover you with the blood of Jesus. Mtafute Njagi mumupate. And these people, I'm just analyzing kwa zile messages zenye mlikuwa mnasoma hapo awali. Na ile hata ile neno ulisema kwa kule msituni ukasema OCPD ndiye mwenye hii mambo yote. Hata uliona OCPD akapewa huyo mwanamke dawa akuja kupulizia upate kansa. We are dealing with the devils, not human beings. Wewe ni mwanadamu au si wanadamu? Those are devils. Na wanahitaji tu maombi ile maalum. Si watu wa kubadilika. Si watu wa kujirekebisha. Hata kama ni kujirekebisha, si wote. Si wote. Ni wachache tu. Ni wawili watatu tu watarekebika, lakini wengine. So be careful. Be careful. Senior Dave, be careful. Ni maombi tu inahitajika. Jaribu tu, anza tu kuleta tu Pastor Joshua at least 2 times a week. Akuja afanye maombi ndani ya studio. You will see difference. Baini guys, subscribe kama bado hujasubscribe. View na ucomment. Please, I need your support. Bye bye.